Vitu vichache sana leo. Juzi tulikuwa na press, nilizungumza mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo nataka kulisema ni kwamba press hii muda huu inafuatiliwa live na wizara yetu, lakini inafuatiliwa kwa karibu na ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na nilipozungumza juzi kwamba sisi kama Mafia tumeleta mikanda mitano ambayo itapambaniwa kwa wakati mmoja, nilisema kuna vitu vingi ambavyo ni kwa mara ya kwanza, lakini utaona sasa hata kiongozi mkubwa wa nchi levo ya waziri mkuu kushiriki na kuhudhuria na kuwa mgeni rasmi wa mapambano yetu, nayo ni kwa mara ya kwanza, nayo ni kwa mara ya kwanza. Sasa niwakaribishe Watanzania wote siku ya tarehe 26. Tarehe 25 ni siku ambayo kwa Wakristo wote duniani wanaamini Yesu anazaliwa. Hili ndio tukio kubwa zaidi duniani. Tukio la pili litakuwa ni pambano la Superdome Masaki. Hakuna kitu kikubwa ukiacha hilo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo tarehe 25 kwa mwaka huu, kwa mwezi huu, ambalo litazidi pambano hilo. Tunao mabondia wetu ambao tumewaandaa vizuri tu. Nimemwona kapteni rais wa Narcos ambaye pia atashiriki, lakini nilisema Mafia tuna utaratibu wa kuintroduce mabondia wetu kwa namna ya kipekee. Mkanda mkubwa zaidi sisi tutawakilishwa na Mchanja, na wakati namuelezea Mchanja watu wengi wanadhani na Mpamba, hiyo ni mashine kweli kweli. Na kwa sababu ni lazima tuipeleke mikanda hii Ikulu, hii ni knockout ya mama. Tumejiandaa kama Mafia kuhakikisha hatuna bondia atakayeacha mkanda pale, hilo jambo halipo. Tuna Ibra ambaye atakuwa anapambania mkanda pia, lakini tuna Frenki bwana, yeye anakutana na bondia mgumu sana, lakini nimeendelea kuwahimiza kwamba sisi hatuendi kupoteza tarehe 26. Kila mtu aliyewahi kutoka nje bondia kuja kuchukua heshima kwenye taifa hili anaitapika tarehe 26. Hiki peke yake ndio tulichojiandaa nacho. Tuna mtango, tuna mabondia wengi. Tunaye mwalimu wetu ambaye Hamisi Mwakinyo, ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha vijana hawa wanaenda kushinda. Tunaye Chino, nani asiyemjua Chino kwenye taifa hili? Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani jambo hili limeondoka kuwa la Mafia, limekuwa ni jambo la nchi. Hakuna mikanda mitano imewahi kupambaniwa kwa wakati mmoja kwenye taifa hili, ni kwa mara ya kwanza. Na ukitaka kujua hili ni jambo la Tanzania, ni jambo la nchi. Tunaye kaka yetu Mfaume. Mfaume yeye sio bondia wa Mafia, yeye ni kiongozi wa Narcos, lakini kwa sababu ya kujua kwamba hili ni jambo la nchi, tarehe 26 atakuwa juu ya ulingo na ametrain South Africa, yuko vizuri. Nilimwambia msinikoti vibaya, sisemi kuna bondia atakufa, lakini dalili sio nzuri, sio nzuri. Sio mkasema nahimiza mauaji, lakini hawa mabondia wetu wametrain nje ya nchi, wametrain pale Mafia, wako vizuri. Sisemi kuna mtu atauawa, lakini hali si nzuri. Vijana wako vizuri, hatuna majeruhi. Kwa hiyo tunawahakikishia Watanzania hatuwezi kumwangusha waziri mkuu wa nchi. Uwepo wa waziri mkuu tafsiri yake ni kwamba mama yuko ndani ya ulingo, mama yuko ndani ya ukumbi. Hii ni knockout ya mama. Waziri mkuu anakuja kwa sababu anakuja kuiwakilisha serikali na anakuja kumwakilisha rais wa nchi. Sasa mimi nashangaa sana kama kuna mtu anadhani hawa vijana wataleta mzaha kwenye hiyo ligi, nashangaa sana. Wanapigana, mama atakuwa anawatazama huko aliko. Yaani siku hiyo mama yuko Ikulu anakuangalia Bwana Mtango, anakuangalia kaka yangu Mfaume, anakuangalia Chino. Sasa unapigwaje? Yeye unapigwa pigwaje? Mimi sijui unapigwaje.
Tumejipanga vizuri wa Tanzania, viingilio vyetu ni reasonable, ni 20,000 kule regular, VIP ni 100,000, lakini VVIP kutakuwa kuna meza inauzwa 1,500,000. Na meza hii mkurugenzi alikuwa amesema wanakaa watu wangapi? Ni meza ya watu 10. Nafikiri niko sawa sawa. Ni meza ya watu 10, 1,500,000. Kwa hiyo kama una familia yako na Boxing Day ni mtoko wa kifamilia, una uwezo wa kununua meza ya 1,500,000 ukaja na watu wako 10. Ulinzi utakuwa umeimarishwa vizuri. Mheshimiwa DC ametuhakikishia hapa. Lakini tiketi zinapatikana hapa Magomeni, Mafia Boxing. Tiketi zinapatikana Superdome Masaki. Unaweza ukaingia kwenye Nilipe hapa ukanunua tiketi kwa uwezo wako. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, tarehe 26 tunakwenda kufanya jambo kubwa sana kwenye taifa hili. Na mabondia wetu wametuhakikishia hakutakuwa na kudhalilika. Nilikuwa namwambia Frank, wa Tanzania wana wasiwasi. Frank akanihakikishia kwamba tarehe 26 basi asipoua angalau mtu azimie. Sasa Frank sio muongo, ni Mkristo mzuri. Lakini nimeongea na mwalimu, mwalimu ananiambia kadiri siku zinavyozidi kwenda, namna anavyowaona vijana wake ni tofauti. Kila siku ana improve na wanakuwa na viwango ambavyo yeye mwenyewe kama mwalimu hakutarajia. Kwa hiyo Watanzania wote mahali popote walipo, unatoka Morogoro, unatoka Iringa, Pwani, Dar es Salaam na mikoa yote ya jirani, njooni kuanzia saa 7 mchana tutakuwa tumefungua milango. Na amesema mkurugenzi saa 6 ni mwisho. Kwa hiyo sisi hatutawachelewesha eti tumpandishe bondia wetu saa 7 saa 8. Muda huo mabondia watakuwa wamesharudi nyumbani. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na sitakuwa na maneno mengi sana leo kwa sababu kila kitu nimeisha kieleza, na amini MC wetu pia atawapatia nafasi kidogo mabondia wetu. Lakini tusisahau tarehe 25 tutakuwa tunapima pale Coco Beach. Na si mabondia wetu tu, mpaka hawa wageni watakuwepo. Itakuwa saa ngapi?
Mapema kuanzia saa 3.
Kuanzia saa 3 asubuhi. Mabondia wote ni kama sherehe. Kutakuwa kuna shangwe za ajabu pale Coco Beach. Lakini tunawaalika na mashabiki zetu, njooni muone mabondia wenu, lakini muone hao wageni. Zamani ngumi hapa zilikuwa mtu anatoka Kiburugu tunaambiwa anatoka Nigeria. Njooni muone wa Filipino, muone wa South Africa, muone watu kutoka Ghana, kutoka Malawi wakipima tarehe 25 ili tarehe 26 muwe na uhakika kwamba mnakuja kuona watu wa maana.